Very very personal kwangu especially, kwa sababu kuna watu sio wananikera, wananikwaza sana, especially ambao mnafanya biashara mkiwa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unafanya biashara, unauza gauni. Wewe unafanya biashara, unauza kiatu, unafanya biashara, unauza pochi, unafanya biashara, unauza makeup, unauza lotion, unauza chochote. Tuwekee picha ambazo unachokiuza. Usiende Google, ukagoogle picha, ukaweka picha ambayo sio, kwa sababu mimi unanidanganya. Usiniambie wewe unapaka makeup alafu unaweka picha za watu wengine wa Marekani huko, ukasema hiyo hao ndio makeup, wa Nigeria umeenda kuwachukua, unaweka unasema hao ndio ambao ndio makeup umepaka hapo.
Wanaboa hao.
Unauza lotion unaniwekea watu 0.5 wa Marekani huko, sijui wa Canada huko, unasema lotion yako ndio watu wanakuwa na ngozi hizo.
Maleswigi je?
Yani everything, usinidanganye, niwekee watu ambao wametumia product yako, waseme kwamba huyu kweli ametumia product yangu.
Wapo.
Niwekee watu ambao umewapaka makeup, useme hawa ndio umewapaka makeup. Mbona kuna wapakaji makeup wengi sana ambao wanaweka picha zao, unaona kabisa huyu ndio yeye amepaka makeup kabisa.
Hawawezi.
Wako kibao jamani, wako ambao tunawajua kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini unaweka vitu ambavyo sio vya kwako alafu unanidanganya kwamba mimi ni vya kwako?
Okay, mi naweza kuwa defend.
Tabia ya wafanyabiashara kuweka picha ambazo si za kwao, unajua imekaaje?
Si ndo uro
Mimi inanikwaza Yani mimi
fresh tu.
Mi nanikwaza pia, lakini naweza kuwa defend in one way or another kwa sababu ina depend.
inanikwaza sana.
Kwa mfano una duka lako hapo umelianzisha wewe, nia yako kuuza nywele za kila aina. Kwa hiyo utaandika pale sijui Peruvian, Brazilian, Cambodian, sijui nini, umenelewa? Then kwa bahati mbaya umeweza mzigo wako hujafika, umeweza tu kupata Brazilian. Huwezi tena kwenda kumwambia yule artist aanze kufuta tena. Kwa mfano ni duka kwenye internet sometimes unatafuta yani ile unajua kabisa hii wigi langu liko hivi au nywele, mafuta yangu yako hivi. Kwa hiyo nitaenda kwenye Google nitatafuta picha ambayo ni hii product ile ile, alafu nitawaonyesha kwa sababu ndo sehemu hiyo hiyo nilipoenda mimi kufanya nini, kununua. Lakini mtu anapokosea na wewe fikira zako, ukienda kwenye ile page utapata kile kile kitu, na hapo ndo watu wanapogeuza yani sasa kunakuja tofauti yake, quality standard yake. Kwa mfano unaweza kupata kitu ambacho ni brand ile ile, lakini sio brand kutoka, kwa sababu kuna brand nyingine zinatoka China, nyingine zinatoka Dubai, nyingine zinatoka Uingereza, Marekani. Kwa hiyo ile inayofika hapa ni tofauti. Kwa hiyo wewe ukiangalia unasema ah, hivyo, but sio vizuri bro.
Kama wacha nikwambie Daboki, kama skola wa mtaani anaweza kuwa tofauti na skola wa Instagram, kwa nini na mimi sikuwekee bidhaa yangu tofauti na ile ambayo ninayo kwenye stock yangu?
Sio vizuri. Ah, hii, afu wewe bwana
Alafu uniuzie.
Wait. No, no, no.
wewe.
Umenielewa sijui, umenielewa nachokimaanisha?
Uniuzie alafu. Alafu uniuzie.
That's business.
Ndio.
Kwa hiyo skola.
Hiyo ni biashara kwa sababu ngoja nikwambie, kwa mfano mimi wakati fulani nilikuwa nauza vitenge, sawa? Si, yani kulikuwa kuna page moja ambayo nilikuwa napitia naangalia. Unakuta the same same kitenge, kama ni Hitajet, unakuta na ile kwake kule ni Hitajet, kama ni Java na kwake ni Java, hivyo hivyo.
Kuna
Lakini mimi sijapata ile kamera yenye quality poa na tamu na nzuri. Siku zote business na screenshot na crop poa, I swear, na screenshot vizuri na crop.
Kwa hiyo ukawa unaenda kuiba picha za watu.
Kavaa gauni lake vizuri.
Nikisha crop pale naiweka pale ile picha yangu ya kile kitenge unacho kama ichukue unakuta nayo exactly, lakini sio kile cha kwenye nini, sio cha kwenye ile picha. Ukuta kuna mazingira mengine matamu boke, mtu kaenda kafanyia photoshoot vitenge vyake. Mimi wakati huo mchaga mwenzako ndo naanza anza vibiashara vimekwenda na siibi nachukua.
Kwa hiyo unaenda kuiba picha za watu. Unaiba.
Hapana, nachukua.
Inafanana jamani.
Yaani unakuta, ngoja
Umeiba.
Umeelewa lakini asante.
nikwambie, yani ni Java ile ile, ni Itajet ile ile, ni wax ile ile, umenielewa? Ni kitenge cha Ghana kile kile. Na kichukua kwani na shida gani? Na ambacho nacho ni maua ni yale yale.
Umeiba. Umeiba copyright.
Kama mimi naweza nikawa tofauti wa Instagram na mtu ukinikuta hapo Mwenge, kwa nini na watu wa biashara wasifanye hivyo?
Wewe unafanya biashara Instagram. Wewe unafanya biashara Instagram.
Yes, mimi na kitenge ndio.
Acha vitenge ukawa umesema ukawa tofauti wa huku na huku.
Kwa hiyo watu wanaangalia quality, kile kitakachovutia ni kitu gani kile boke.
Kwa hiyo wewe as a
Na isitoshe
Lakini sasa
unanidanganya.
pia
ukute quality yako na ile tofauti.
You never know.
no, no, no. Kwa mfano vitenge ziko sawa. Kama ni Hitajet ni Hitajet.
Hapo ndo unapokosea, ndo nasema it's not that good.
Ngoja. Kama ni Java zote ni Java. Kwa mfano mtu unafanya makeup boke, utafika lini kwenye hizo level? Kwa
Java Nigeria na
Kwa hiyo
mfano,
Java wanasema
umeamua kwenda kuchukua.
subiri basi.
unajua kuna vitenge vya Nigeria, kuna vitenge vya Tanzania.
Yes, ndio nakwambia kuna hizo hitaji. Za Tanzania by the way.
Sijui mimi I don't know about it, sijui
Huwezi jua. Yes, ndio maana nakwambia kuna Eti kuna Java, sio kuna quality, sio kuna nini.
Sawa, Skola, umesema makeup.
Kwa mfano mtu anafanya makeup Boke. Si ajabu mimi ni mtamu, niko poa kweli kweli kwenye kufanya makeup na nafanya makeup vizuri.
Makeup.
Simu yangu mimi haitoi quality picha na bado sijafikia hatua, subiri subiri.
Kwa hiyo ndio unaenda kuiba za watu?
Sijafikia hatua ya kuajiri mtu, sijafikia hatua ya kuajiri mtu labda akapiga zile picha zinavyokuwa tamu, zinavyokuwa nzuri.
Hiyo kusema
Umeelewa? So mi ile alivyofanya yule, mi naweza kufanya kila kitu kama yule.
Haiwezekani.
haiwezekani.
Haiwezekani vipi pale?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwani
Anyways, tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na hili swala la wafanyabiashara kuchukua vitu vya watu alafu wanaviweka wanasema ndio vya kwao, na hivi ndio ambavyo wao walisema.
Mimi kwa mtazamo wangu naona wengine kwamba wanakuwa na uhaba wa mtaji. Unakuta katika business plan aliyokuwa nayo, labda let's say nizungumzie masuala ya bucha. Mtu anafikiria aanze na mtaji mdogo, labda kuuza nyama za ng'ombe, lakini plani zake baadaye aje kuuza nyama za nyati, ushaona bwana, na vitu vingine na kadhalika, ushaona bwana. Kwa wakati ule sasa, changamoto zinazosumbua labda zinazotatiza zoezi hilo, unakuta mtu muhitaji wa nyama pori anakuta lile bango, anapaki gari yake, anaingia, lakini akifika pale anakutana na nyama ya ng'ombe au mbuzi, sio kile ambacho kimemfanya yeye asimame kwenda pale, inakuwa ni usumbufu kwa baadhi ya wateja.
Mi naona kwa upande wangu si vizuri na haliwi jambo zuri kufanya kitu ambacho unawatangazia watu unaweza kufanya alafu ukawa huwezi kufanya. Sipendezwi na kitu kama hicho, na kama wapo watu wa aina hiyo ambao wanafanya jambo kama hili, kiukweli wanawakosea sana watu wengine, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanaacha kazi zao kwa kufuata matangazo, alafu wanaenda kuangalia katika lile tangazo vile vilivyoandikwa ndivyo mahitaji ambayo wao wanayataka. After then wanaingia kwenda kwenye lile tangazo kwa vile ambavyo vilivyoandikwa wao wanavitaka, alafu mwisho wa siku wanaingia alafu wanakosa vile vitu ambavyo vimeandikwa. Maana hiyo wanakuwa wanawakosea watu.